Chuo kikuu ukaja Nairobi.
Mm.
Baada ya kumaliza chuo kikuu ulibaki Nairobi au
Nilibaki hapo hapo, kaanza maisha sasa.
maisha ya baada ya chuo kikuu?
Mm.
Ulisomea elimu gani?
Kwenye chuo kikuu, business.
Kwa hiyo ni mfanya biashara mzuri.
Mm.
Unafanya biashara gani Kenya?
Kwa sasa hivi bado nimeajiriwa
Jifute na hii.
na hii
Umeajiriwa.
ninayo mpango.
Kwa nini wasomi wengi wanapenda kuajiriwa, hawapendi kujiajiri?
Sinajua capital lazima utafute kwanza,
Lazima utafute capital.
lazima utafute capital.
Wakati unatafuta capital unaajiriwa.
Unaajiriwa.
Okay.
Ndio
Kwa ile mshahara unaopata ndo una changa changa unaupeleka kwenye business.
kweli, kweli. Unakula kidogo sababu pia lazima ujimudu kimaisha, lazima ukule. Unakula kidogo unaweka ingine.
Unakula kidogo, ingine unaweka.
Kweli.
Nimesomea biashara. Kuna sehemu moja inaitwa Donholm.
Mm.
Bado panaitwa hivyo?
Bado panaitwa hivyo.
Niliwahi kuishi pale mimi. Nilikuja kufanya research nikakaa sehemu moja inaitwa Donholm.
Oh,
Nikajaribu kusoma tabia za Wakenya na
ni estate za kitambo.
sana muda mrefu sana. Kwa hiyo nimeishi pale muda wa kutosha. Na Kenya gari zilianza kusafiri usiku muda mrefu sana
Mm.
wakati wa Mzee Moi. Nilikuja kipindi cha Moi.
Okay.
Uligundua lini positive?
Niligundua Disemba.
Siku zote ulikuwa hujagundua.
Hapo ndio nilianza kuhisi maumivu kidogo.
Hakuna. Ulihisi maumivu kidogo, ndio ukaenda hospitali kupima.
Kaamua niende nipime.
Desturi yetu dozi ni mwezi mmoja na wiki mbili, na kila wiki unatakiwa upime ili tuweze kuona umetoka wapi, uko wapi, wapi unaelekea.
Okay.
Sawa? Sasa utokea mtu anakuja ananikuta niko vizuri au na Nairobi napajua ni parefu sababu nimeshaenda na gari. Na watu kutoka sehemu mbalimbali wakikuta siku niko vizuri na kupa hii chai ambayo umekunywa ni 4A9, lakini umeongeza tangawizi, umeongeza na kitunguu saumu. Hivi vitu ukiviongeza vinakwenda kushuti kwa haraka kuunguza kopi ambayo kwa tafsiri nyingine inaitwa virus. Ukiweka kwenye damu haionyeshi ule mstari wa positive. Kwa hiyo unatoka Tanzania leo ukiwa negative na umekunywa kikombe kimoja au umekunywa vingapi? Kimoja. Na Kenya vipimo viko vingi sana. Vipimo vyote hata mimi marafiki zangu wengi wananiletea kutoka Nairobi.
Mm.
Kwa dozi sasa utakayopata hapa utaenda kuitumia mara hii
Mara moja.
badala ya mara tatu.
Okay.
Utatumia mara moja kwa siku, saa 1 asubuhi, saa 2
Kwa siku yani. Jioni.
asubuhi, saa 3 asubuhi
Okay. Hiyo masaa ikifuatana.
ikifuatana. Ukishamaliza hapo hautumii tena dawa mpaka kesho.
Okay.
Kwa hiyo after siku 30 inabidi upime, je, ni positive au negative. Na Kenya vipimo hata hivi shua kwenu viko vingi sana.
Mm.
Viko vingi.
Kutakia kila la heri.
Asante.
Ndio faida ya kuonana, umepata hiyo bahati hiyo kwamba unaondoka uko wiki ambayo ya negative.
Asante sana.
Haya, rudi nyumbani Kenya, piga picha. Huu ni msaada nimekusaidia, kwa hiyo
Nashukuru sana.
rudi kwenu ukiwa, msiende kumpiga rais wenu tu, maana unaona mnaanza kumpiga viatu mkampiga mawe. Poleni sana Wakenya wa.
Mambo yetu inakuwaga ngumu.
Lakini kufikia kumpiga kiatu rais anaongoza, hilo jambo kuu, jambo baya sana.
Ni kuchoka kweli kabisa, daktari.
Lakini kama umeweza kusoma mpaka kumaliza chuo kikuu, kwa nini utumii ile taaluma ulioipata ikakutoa hatua moja kwenda hatua nyingine? Kwa nini utumii taaluma hiyo?
Si hizo opportunity ndio haipatikani.
Kwa nini ipatikane na una elimu?
Elimu unayo, unajua
Kwa nini usitumie ile elimu kukutoa pale kupeleka awamu nyingine?
ni pale pale niliyosema ya kwanza, unapomaliza shule unahitaji kupata msaada wa fedha
Hauna capital sasa, unafanyaje? Unatumiaje elimu yako kuitoa kwenye elimu kuiweka kwenye kazi, kwenye msaada?
kwenye msaada.
Kwa sababu umeshasoma, umeshaelimika, wewe sasa umemaliza, una shahada ya biashara kama ulivyosema, uchumi. Maana yake ni tofauti na mtu ambaye hana hiyo taaluma. Kwa nini usiitumii hiyo taaluma kumshawishi hata huyu asiyosoma aamini akisoma kama wewe anaweza akanufaika? Haya bwana, mimi sio mwanasiasa, sije kwenda kusema Kenya TR-MSIGWA mwanasiasa. Kila la heri.